Hujambo mfuatiliaji wa Arusha TV, basi ninakujia na habari ambayo imeshika vichwa vikubwa vya habari ni kuhusiana na habari ya pale Young Africans, wengi wakiwa wana nini ambacho kimetokea kuhusiana na jezi zao kuto kubandikwa ile alama ya Sports Pesa ama neno la Sports Pesa kuondolewa. Wengi walishangaa kuhusiana na mechi ya mwisho ambayo Yanga imecheza dhidi ya Vitalo. Wengi wameshangaa ile picha kupostiwa haina nembo ya Sports Pesa. Vipi kuhusiana na hii imekaaje? Wengi wamekuwa wakishangaa, na pia nimekuwa nikipitia comment za baadhi ya watu wakiwa na zungumza ya kwao, na pia ukweli huu hapa, neno Sports Pesa laondolewa. CAF wameedit picha za jezi za Yanga na kutoa neno Sports Pesa kwenye jezi walizovaa Yanga wakati wa mchezo wao dhidi ya Vitalo, au sio bana? Ikumbukwe mashindano ya CAF yanadhaminiwa na kampuni ya kubashiri inayoitwa 1xBet. Basi wengi wamekuwa na mashaka kama hayo. Timu hazitakiwi kuvaa jezi zenye mdhamini mwenye ushindani wa kibiashara na mdhamini mkuu wa mashindano hayo. Sijajua sababu kamili ya kuhusiana na sakata hili, lakini mdau wa Arusha TV endelea kusalia nasi, tutakuletea habari ambazo zitakuwa ni za ukweli na ni za uhakika zaidi. Cha kufanya, bonyeza tu kitufe chenye alama nyekundu kisha utasubscribe, alafu utapata habari.